Sasa huku Mwamba Ramsi tunamwona anavutana na mpenzi wake, wanapelekana kitandani wakiwa wametoka kwenye mizunguko yao na wote wamelewa eti. Na bidada akawa anautaka mchezo, lakini Mwamba huwezi amini alishindwa kuendelea yani, akamwambia tutafanya hata asubuhi bwana. Bidada akasema vipi boss, sikuelewi. Tutafanyaje asubuhi wakati na Mwamba akasema nimechoka sana yani. Naomba hata tufanye asubuhi yani. Bidada akawa analazimisha pale, vipi sasa eh? Boss sielewi. Mwamba akamwambia nimechoka bwana naomba nielewe, tutafanya hata asubuhi. Sasa asubuhi ilipofika, bidada alionekana hana amani kabisa, yani amekosa raha, maana haelewi, yani anawaza mpenzi wake mbona amebadilika ghafla. Mwamba akaja akawa anamuomba msamaha, akasema kuna mambo ofisini tu hayajakaa sawa, ndio maana unaniona na stress, ila mimi sikudhamiria kufanya hivi. Kwa bidada akasema unasema kweli eh? Na kama unavyojua hamnaga mkate mgumu mbele ya chai. Bidada akaamua tu kumlegezea Mwamba na akamsamehe eti. Bidada akawa amerudi kwao, Mwamba akampigia bidada video call akamwambia mimi nataka kuonana kesho na familia yako. Haya, mama akawa amemuita bidada sasa Luna, amemkalisha kikao, anamuonya katika masuala ya kuchukua wapenzi wa dada yake. Akawa anamuonya kabisa, anamkataza yani kwamba wewe ujali, angalia dada yako saizi amepata mchumba, wewe kazi tu kubeba wachumba wa dada yako. Naye mdogo mtu kama mnavyomjua akawa anamjibu tu nyodo mamake, akamwambia na mimi nina mpenzi wangu mpya nimempata huyo eh, mtanifanya nini sasa? Na mimi ngoja ndamleta hapa sasa. Haya, mama akiwa ameendelea kukaa pale sebuleni, mara ghafla bidada hivi akawa amekuja sasa, akamkumbatia pale bidada, akamwambia mama, umefika? Mama akamwambia hey, mwanangu, ulizani sitofika. Mara ghafla hapo hapo tena na yeye Mwamba akawa amefika sasa. Yani bidada inaonekana alimleta Mwamba amtambulishe kwa mama, na mama alimpokea Mwamba vizuri yani eh. Akamwambia kijana handsome sana wewe eh. Karibu eh. Bidada pale wakawa wanaendelea wanaongea wanashangilia pale eh, bidada anamtambulisha pale mama, mama anafurahi anasema sasa mimi ndo nimepata mkwe. Kwa wakawa wanaendelea wamekaa zao pale wanapiga stori mbili tatu. Mama akasema vipi wewe, mbona mkwe wangu hujampa chochote eh? Mama alifurahia sana lile jambo akasema subiri nikamchukulie mkwe wangu chochote. Sasa wakiwa wamekaa pale, mara ghafla Luna akaingia na alivyomwona Mwamba alimkimbilia akawa anambusu pale. Bidada akasema vipi wewe mbona hujaheshimu? Wakawa wanashangaa. Sasa hawa walikuwa hawaelewi kama huyu Mwamba na huyu bidada washawahi kutana. Bidada yeye aliendelea kushangilia akamwambia mama asante, umeniletea mpenzi wangu. Mama akawa ameganda na yeye amepigwa na butwaa sasa haelewi. Mwamba naye akawa haelewi sasa. Ndo anakuja kushtuka sasa kwamba he, hapa nimechanganya namba. Bidada hivi akamwambia vipi wewe, mbona umechanganyikiwa? Luna akajibu mpenzi wangu huyu. Mama akashajua tayari tushayachanganya hapa. Bidada naye baada ya kuona tu hivyo akaamua aondoke ajichenge. Mwamba naye akaamua amfuate bidada chumbani, akaanza kumwelezea akasema, samahani mpenzi wangu, naomba nijieleze. Mimi na huyu ni kweli tushaikutana mara mbili. Mara ya kwanza tulikutanaga supermarket, mara ya pili tulikutana baa. Siku ile nimekuomba tutoke, ukaniambia una kazi, mimi nikaenda zangu tu baa, nimetulia. Akaja pale tukanywa moja mbili tatu. Baada ya kunywa, si unajua tena pombe mpenzi wangu, ndo zikapelekea nifanye naye, ila mimi sikupanga kufanya naye chochote yani. Bidada alishikwa na butwaa sana yani, alikosa hata cha kufanya yani. Ah, inauma sana yani. Bidada tu alichoamua akamwomba Mwamba tu ajichenge yani, akamwambia ondoka, nilijaribu kukuweka mbali naye lakini wewe ndo umeamua tena umfate yani, ondoka na kuomba, sitaki hata kukuona, ondoka bana. Baadaye mama akawa amekaa na bidada akamwambia, vipi wewe, mbona sikuelewi? Yaani wewe kila mwanaume wa dada yako unamchukua. Na yeye Mwamba akawa ametoka chumbani pale akabeba kila kitu chake ya kuongea chochote yani. Bidada naye akatoka chumbani akawafuata pale sasa, akamwambia wewe umezoea kuchukua wanaume wangu, ila huyu naomba uniache, kaa naye mbali, kaa mbali na mpenzi wangu. Bidada alitema shiti sana pale. Mama akawa amekaa katikati tu anazuia ule ugomvi usiweze kutokea, naye bidada anamwangalia kwa dharau tu eh. Bidada akamwambia nilikuwa nawaza mwanaume gani unayemficha kila siku, kumbe ndo huyu mwanaume na mimi namtaka sana yani. Kwa hiyo bidada akataka kuzichapa pale, mama anaamulia tu, na bidada Luna yeye akaendelea kutema shiti, akamwambia dada yake mimi sijali na sijali chochote, na huyu mwanaume mimi namtaka yani. Mama akamwambia we koma we. Bidada akaondoka kwa dharau pale. Mama akawa anambembeleza mtoto wake Ivy sasa. Haya, baada ya mambo kufika nyumbani akawa amechanganyikiwa sasa, anajiuliza sasa, anajilaumu, ni nini nimekifanya hiki eh? Anajilaumu. Haya, siku zilivyoenda tunamwona bidada asubuhi anajiremba tu hapa, anajipodoa, amekaa zake. Mama akaja akamuuliza, he, una mpango gani na mpenzi wako? Bidada akasema mimi siko tayari kumwacha na siko tayari mdogo wangu amchukue mpenzi wangu, nitapambana kwa hali na mali ili. Mama akawa haelewi na bidada akawa analalamika, akasema nilikwambia mi mama, mtoto wako tabia anazozifanya, ila wewe ulikuwa unamkingia kifua, ila mimi kufikia sasa nimechoka eti. Bidada akawa anatoka zake pale anaondoka. Mama akawa haelewi sasa atafanya nini, maana yeye ndo aliyekuwa anamtetea eti.
Haya, bidada Ivy alitoka kwao akaenda kwa rafiki yake Ada na akamweleza kila kitu, na Ada alimwambia, anaambia kumbuka, mimi nilikwambia mdogo wako huyo atakuja kufanya kitu kibaya wewe. Bidada akasema nashindwa hata cha kufanya, damu ni nzito kuliko maji. Yaani bidada akawa na uchungu analia tu. Bidada Ada akawa anafanya kazi ya kumbembeleza tu rafiki yake, na huku Mwamba yeye akiwa amekaa anawaza atafanyeje ili arudishe penzi lake na mpenzi wake Ivy ambaye anampenda sana. Mara ghafla message zinaingia zinasema, mimi nitakusaidia kurekebisha mahusiano yako na dadangu, cha msingi wewe nitumie location tu, mimi nije tuonane ili turekebishe. Na kwa kuwa Mwamba anampenda bidada Ivy, akaamua atume tu location ili waje wasaidiane, ili yeye arudiane na mpenzi wake eti. Na baadaye tunamwona bidada Luna akawa amefika kwa Mwamba. Haya, na Mwamba akamwambia, haya, ulisema utanipa njia ya kunisaidia mimi nipatane na dadako, ni njia gani hiyo? Bidada akatoa karatasi akampa Mwamba. Mwamba akapokea akasema, yeye ndo nini hiki? Akamwambia hivyo ni vipimo vya mimba, hayo ni majibu ya mimba. Akamwambia mimi nina mimba yako Mwamba. Mwamba alichanganyikiwa, yani aliona kila kitu kwenye maisha yake kinaenda kuharibika, yani anapambana arudishe penzi lake, huku yeye mwanamama anaendelea kumkandamiza kuharibu penzi. Mwamba alichanganyikiwa. Bidada akamwambia hivi karibuni wewe utaitwa baba. Haya, baadaye tunamuona bidada Ivy amekuja kwa mpenzi wake sasa, na Ivy akamuuliza Mwamba, una mpango gani na mdogo wangu? Mwamba akamwambia sina mpango wowote. Mwamba akamwambia bidada, mimi ili na wewe tuwe sawa, ni bora nikwambie ukweli. Mdogo wako amekuja ameniambia ana ujauzito wangu. Bidada alishangaa sana, unasemeje? Eh, ni kweli ameniambia ni mjamzito, ana mimba yangu. Yaani mimi sina hacha cha kufanya, nashindwa, ila mimi sina mpango naye wowote na ninakupenda sana mpenzi wangu. Bidada akawa haelewi, anacheka tu pale, yani amechanganyikiwa, sio kwamba kicheko cha furaha, ni kicheko cha hasira na huzuni. Na bidada alipofika nyumbani akamweleza mama yake kila kitu, akamwambia bidada, mdogo wangu amemwambia mpenzi wangu ana mimba yake. Kwa mama ndo hivyo yani da. Mama akaamua amuite bidada Luna sasa, akawa anafoka sana sasa pale. Wakawa wanamuuliza ndo nini ulichokifanya hivi? Aya, ni kweli una mimba wewe? Eh, una mimba kweli ya Mwamba? Mama akasema nitakuchapa kibao, sema ukweli, una mimba. Bidada akawa amedakia pale. Bidada Luna akamwambia dada yake, we usitake kunishauri chochote, usije ukaniambia mimi nitoe hii mimba. Hii ni mimba ya mpenzi wangu na ninampenda sana na nipo tayari kumzalia. Afu bidada alivyomaliza hivyo yeye akaondoka tu, mama akawa anashangaa tu pale. Haya, asubuhi bidada yeye akawahi kwa Mwamba sasa. Mwamba akawa ameshangaa, we asubuhi kwangu unawahi unakuja kutafuta nini? Bidada akamwambia ni mtoto anataka kukuona, sio mimi nimewahi, mtoto anataka kumuona baba yake. Eh, si kama unavyomjua dada mzee wa madoide. Mwamba akamwambia we ushaharibu mahusiano yangu, unataka uniharibie nini kingine? Si ukae mbali. Bidada akasema ni mwanao sasa, ni mimi kwani ninayetaka kukuona eh? Afu bidada akamwambia we Mwamba vipi, huu unamng'ang'ania yule wa nini akati mtu hana uwezo hata wa kubeba mtoto? Mwamba akawa anashangaa hana uwezo wa kubeba mtoto. Na bidada baada ya kuongea hivyo akawa anajichenga eti. Mwamba uzalendo ukamshinda, akaamua tu atoke kwake aende nyumbani. Akamkuta mama, akamwambia mama, samani, nataka kuonana na bidada hivi na kuomba mama. Mama akamwambia yeye yupo chumbani kule, hajatoka ndani, yupo tu kule amekaa. Mwamba akamfuata bidada chumbani, akamwambia nahitaji tuongee. Bidada akasema tutaongea nini mimi na wewe? Mwamba akasema nataka tuongee. Mwamba akamuuliza bidada, ni kweli hauna kizazi? Bidada akasema oh, naona ushaanza kuongea na Luna. Mwamba akasema naomba unijibu. Bidada akasema ni kweli sina kizazi na nilitaka nikwambie siku ile unanivalisha pete ila wewe ulinizuia. Na kweli siku ile tukikumbuka kweli bidada kuna kitu kama alitaka aongee hivi, ila Mwamba yeye alimzuia eti. Mwamba akasema mbona wewe muda wote tulikuwa tunaongea masuala ya watoto tu, kwani usingeniambia kama hauna kizazi? Umeniumiza sana hili jambo. Na Mwamba alichoamua yeye ni kuondoka tu. Bidada alibaki anaumia sana yani. Na huyu mwanaume hakuwa mwanaume wake wa kwanza kumwacha, wanaume wengi wamemwacha kwa sababu hiyo eti. Mama akamsimamisha Mwamba akamwambia, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Ni kweli mwanangu, hilo tatizo alilipata wakati angali mdogo. Alikuwa na matatizo ya tumbo sana, na baada ya kumpeleka hospitali tukagundua kwamba ana shida ya kizazi. Kama we kweli una ubinadamu, unaweza kumsamehe mwanangu, maana wewe nimekuangalia ni kijana mpole sana. Mwamba akawa ameganda, haelewi afanye nini, yani kama amepata hata hataki hivi. Akawa amekaa tu kwenye gari anajiongelesha mwenyewe yani. Haya, sasa siku nyingine bidada Luna akaamua amfate Mwamba, na Mwamba kama mnavyojua hataki hata kumuona binti. Mwamba akaamua tu kumtimua bidada, akaamua zake aondoke pale. Sasa bidada Luna akiwa amerudi nyumbani akamkuta mama yuko anambembeleza dada yake hivi. Mama akamwambia, najua umetoka kwa Ramsi. Kwa hivyo una shida gani? Mbona wewe unapenda kumharibia sana dada yako? Kila mwanaume wa dada yako unapenda kumharibia. Bidada akamwambia, unataka kujua ni nini kinachofanya mpaka niwe namharibia?
Shida ilianzia kwako wewe mama na baba, mlikuwa mnampenda sana Ivy kuliko mimi. Mnajua ni maumivu gani niliyokuwa nayapitia miaka yote ile. Mlikuwa mnaonyesha upendo tu upande mmoja, mnampenda tu huyu, mimi mmenitenga, mmeniweka mbali. Mimi nilikuwa napitia maumivu makali, mlikuwa hamjui ni nini ninachokipitia. Bidada aliongea na alifunguka mengi sana pale. Kumbe kipindi wakati wako wadogo, bidada Ivy alikuwa anasema uongo mwingi sana kwa wazazi wake ili Luna asipendwe na wazazi. Kwa hiyo bidada yeye anachofanya ni kulipiza kisasi tu. Akaambia yani haya ni trailer, bado mambo makubwa yanakuja na nimepanga kumfanyia mabalaa mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuongea hayo yote, bidada aliumia sana, akaamua atoke aende zake baa, na huko baa anakutana na mwamba mmoja. Mwamba akawa anambembeleza, anamnywesha kweli pale, na baada ya kunywa bidada akaamua arudi zake tu nyumbani. Dada yake akamwita akamwambia, samahani sana, kumbe yale tuliyokuwa tunayafanya utotoni wewe uliyawekezea tu, ule ulikuwa ni utoto tu, naomba unisamee mdogo wangu eh. Bidada yeye hakuelewa kitu na aliondoka akaenda chumbani akawa anawaka sana. Akasema yani wewe siwezi kumsamehe, siwezi kufanya nini, yani na nitalipiza kisasi tu. Mara ghafla tumbo likaanza kumuuma, ukiangalia hivi ni damu zinamtoka, yani ina maana mimba inatoka eti. He, bidada alilia sana, alipiga kelele yani. Baadaye tunamwona mwamba anapita barabarani, kwa mbali anamwona Ivy na alitamani kumfata lakini alishindwa. Na huku bidada Luna alikuwa amekaa jikoni anajilaumu sana kwa matendo aliyofanya. Anasema yani kila kitu nilichokifanya mimi hakina faida kwenye maisha yangu. Na bidada tunamwona kama anataka kuchukua sumu anywe hivi. Mara ghafla mama yake akatokea, akamuuliza vipi, unataka kufanya nini? Bidada akawa tu haelewi, analia tu pale. Mama akamwambia, kweli unataka ufikie hatua ya kunywa sumu? Nisamee mwanangu, yale mambo ya utotoni hatukupanga kufanya, we mwenyewe unaelewa kila kitu. Bidada akawa analia tu, akaombana misamaha, na kama unavyojua damu ni nzito kuliko maji. Bidada akaamua msamee tu mama yake, wakawa wamekumbatiana pale na mambo yakawa yameisha. Na huku bidada tunamwona bidada Ivy akawa amekaa chumbani anaiangalia tu picha ya mwamba. Mara ghafla Luna akawa ameingia, akamwambia dada, samahani, naomba tuongee. Bidada alishtuka, alijua tena shari limeshakuja. Bidada leo alikuja kwa upole sana. Bidada Luna akamwambia dada, samahani kwa kila kitu nilichokufanyia, nimekufanyia mengi, naelewa nimekosea, na wewe ulinifanyia yale yalikuwa ni utoto tu, naomba nisamee. Bidada akawa elewi, ameganda pale. Bidada alifunguka mengi sana, akajieleza mambo mengi, na kama unavyojua damu ni nzito kuliko maji, wakasameheana. Na baadaye mwamba tunamwona amerudi huku kwa bidada, wakawa wanaombana msamaha, akamwomba msamaha, na kama unavyowajua hawa watu wanapendana bana, wakasameheana. Na mwamba akamwambia bidada, watoto wapo wengi sana wa mitaani, tutaenda tutamchukua mmoja, tutamlea tu awe mwanetu, sio kwamba lazima mpaka sisi wenyewe tumzae. Kwa penzi la mwamba bwana likawa limerudiana na familia hapa tunaona wanakumbatiana, wanashangilia. Baadaye kidogo tunamwona bidada yupo na mtoto mmoja, inaonekana huyu mtoto walimchukua huko kwenye vituo vya watoto yatima akawa anamfundisha. Tunamwona hapo bidada Luna akawa ameingia, anamkumbatia dada yake, wanashangilia eti akampa habari, akamwambia bidada, nimechumbiwa, nimepata mchumba na huyo mchumba amenipa Range Rover. Wakawa wanashangilia sana pale eti. Na mzigo wetu unakuwa unaishia hapo.